Kweli Simba amekuwa kama sizimizi tu, kama sizimizi.
Simba ndo anakuwaje?
Yaani ganda la mua ulilotafuna wewe ukilibwaga, yeye anaona mavuno, anapita nalo.
Anapita nalo mapema
Kwa hiyo Azam yani wameshaona kwamba Chilambo sio kitu, Simba wanaona
kitu.
Simba msimu ujao akikosa bingwa nani ubingwa mnamlaumu nani?
Kumekuwa na ushindani tayari wa kushusha vyuma. Wao wameshusha vyuma viwili, nyie vitatu kwa ujumla. Chuga Boy mkaongeza jana wawili tena.
Yeah. Tukiachana na winga wetu huyo wa kulia Chuga Boy, lakini tumetambulisha mchezaji mwingine mwenye sifa hizi mbili kwa wakati huu mmoja.
Mmoja na
Umenielewa? Zao la nyumbani, zao bora sana. Tunakuwa tunazungumza Hussein. Sema Hussein.
Hussein.
Sema Hussein.
Hussein.
Sema Hussein.
Hussein.
Yes, moja ya sajili bora ambayo imekuja ndani ya Yanga. Kwanza ana sifa ya kucheza kama striker, lakini pia ana uwezo kucheza kama middle holding midfielder. Umenielewa? Kwamba ana uwezo kucheza kwenye kiungo cha kati, lakini pia ana uwezo kwenda kucheza kama mshambuliaji. Umenielewa? Huyo tunazungumza Hussein Milambo. Umenielewa? Kwao ni moja ya sajili bora sana. Yaani ukiwa unamwangalia Hussein Mihambo, ukiangalia kwa haraka akiwa anacheza katikati ya dimba unamuona ni Rodrigo mtupu wa Hispania.
Umesemaje?
Ukimuona katikati ya dimba, katikati ya dimba Hussein Milambo, umenielewa? Katikati ya dimba akiwa anacheza kama kiungo ni Rodrigo mtupu, mchezaji bora wa kombe la dunia.
Rodrigo wa Ndondokapo. Ndondokapo wapi?
We vipi na wewe?
Wa wapi wewe?
Eh?
Wa wapi?
Wa wapi? We vipi? Rodrigo kutoka Hispania, mchezaji bora wa kombe la dunia 2026.
Huyo acha bwana.
Umenielewa? Ni Rodrigo mtupu pale katikati. Lakini ukimkuta pale mbele, ukimkuta kwenye nafasi ya ushambuliaji, ukimkuta kwenye nafasi ya ushambuliaji, hapo ndo utapenda baba.
Spain ya shambuliaji.
Hapo ndo utataja majina yote ya washambuliaji duniani ambao wewe unawajua.
Hapo ndo utajua, hapo ndo utajua Yanga ameshusha nini.
Umenielewa? Yaani ana vitu yule mtoto bwana anajua mpaka anakela. Umenielewa? Pale mbele unaweza ukatamani kumuita, yani unaweza ukachagua wewe sasa.
Muita nani?
Umenielewa? Yaani pale mbele akiwepo unatamani muite Kylian Mbappe.
Acha bwana.
Umenielewa?
Mbappe
Ana Kylian Mbappe ndani yake.
mfungaji bora kombe la dunia.
Mfungaji bora wa kombe la dunia baba. Nakupa hiyo.
Mbappe huyo.
Umenielewa? Watanzania sasa hivi tumepata wachezaji.
Au unaweza kupenda kumuita Messi au nani?
Yaani unajua kuna wakati Messi akiwa kwenye form ya mpira, ukiachana na sasa hivi kwamba alikuwa anacheza kwenda kutimiza, yani kusema kwamba aende kustafu na CV yake. Umenielewa? Messi akiwa kwenye form yake ndo unamkuta sasa huyu bwana mdogo Hussein Mihambo. Umenielewa? Lakini sasa bado haijatosha Yanga tu. Tukaona haitoshi.
Haitoshi. Kama
Tukamleta bwana mdogo mwingine, fullback ya kulia. Fullback,
ya kulia. Upo kizana wewe kwasi.
umenielewa? Fullback ya nini?
Ya kulia.
Ile dogo aisee.
Ni mziki mnene.
Ni Cucurella mtupu.
Acha bwana.
Cucurella mtupu ile dogo.
Kukulia yuko left.
Umenielewa? Yuko left ndio. Lakini nakwambia hivi ni Cucurella mtupu vitu anavyovifanya.
Huyo nani unaitwa nani Abdul?
Abdul Nasir Mohamed ni Cucurella mtupu yule dogo.
Ni Cucurella mtupu. Apitiki.
Unajua Cucurella anaweza kakuofa kacheza kama beki ya kushoto. Anaweza kakuofa kaenda kucheza kama kiungo. Anaweza kapanda kwenda kuwa mshambuliaji. Sasa huyu dogo leo fullback ya kulia inaenda kupishana na Israel Patrick Mwenda.
Au sio kwa mifugo hapa.
Umenielewa?
Sio kwa mifugo hapa.
Wewe, hey.
Ni kuku gani huyo? Kuku
Mimi nakwambia ile ya Hispania mtupu mwanangu. Yaani Yanga ya msimu ujao, mimi nakwambia kwa hawa madogo ambao tumewashusha, hata tusipoongeza usajili, kwa hao watatu tu tuliowatambulisha, is enough Yanga kucheza msimu hata misimu mitatu bila kufanya usajili wowote, na Yanga tunabeba tu ubingwa.
Tusiwaona wakina Guya waki enjoy kwa Cucurella huko.
Baba, nikwambie hivi, Kama unaamini una beki, una striker, una winga ambao ni hatari, wanaweza kafanya maajabu ya mpira na kila mtu akakubali. Njoo tunaye hapa sasa Abdul Nasir Mohamed. Huyu bwana ni AKA ni Cucurella mtupu. Umenielewa? Yaani yule dogo chini anaenda, juu anaenda, ukitaka kwenye katikati kwenye viwiliwili ndio usiseme, anamaliza mapema.
Kila kitu anamaliza.
Kila kitu anaweza. Ana uwezo wa kukuchezea akitoka mpira huku kama nani beki. Anaweza kakokota mpira kaonekana kiungo. Anaweza kakokota mpira itosha na kuonekana wewe ni winga. Yule dogo bwana tumepata ni mali, ni mali.
Ni mtu na nusu.
Kama Watanzania natakiwa tufike sehemu tujisifie kwamba namna gani tunaenda kukuza mpira wa Tanzania, ni namna ya usajili ambao umefanyika Yanga.
Kwa hiyo
Hawa wachezaji mimi nakwambia, kama kuna mtu anafika sehemu anachukulia hawa wachezaji wa Yanga tuliowasajili hawa watatu tu, anachukulia poa, waambie walete timu yao kama ina jeuri hiyo. Mimi nakwambia naiona kama tena ndo kama Simba naiona ya mwaka 1969 iliyokimbia kipindi cha kwanza baada ya kugongwa goli 3 na Yanga, kipindi cha pili ya kurudi uwanjani. Hiyo ndio Simba ya msimu huu 2026-27. Simba mimi nakwambia akisubutu kuleta timu yake kipindi cha pili arudi kwenye game.
kusema kwamba sasa hivi usajili umejipata.
Yanga katika usajili ambao tumewahi fanya usajili bora katika vitu ambavyo niseme kwamba kama ni neema Yanga sasa imeshuka, ni dhahabu au madini yote yameshuka Yanga, ni msimu huu. Ndio hapo kweli tunatambua kwamba Yanga mwenda kimya ndio mla nyama. Umenielewa? Ukimya wa Yanga umekuja kuleta majibu. Kwa nini tulikuwa kimya? Umenielewa? Usajili bora hauhitaji kupigiwa kelele, hauhitaji mambo mengi, hauhitaji wapambe.
Taji haraka.
Umenielewa? Leo angalia namba za huyu beki wetu wa kulia. Umenielewa? Angalia sifa zake Abdul Nasir Mohamed. We mwenyewe ukiangalia sifa zako unasema shikamoo, inatosha.
Marhaba.
Marahaba unaitikia mwenyewe, yani unajisalimia mwenyewe. Umenielewa? No doubt. Uje kwenye swala la winga. Umenielewa?
Una wasiwasi.
Ah, ndio umemaliza. Uje huyu striker ndio umemaliza kabisa. Sasa Yanga tunataka nini? Yaani tukienda uwanjani, umenielewa, una mkopo sio kwa Mama Mangi, sio una mkopo sio kwa nani, sio una mkopo kwa Uchebe Yanga, sio una mkopo sio kwa Nasolo, sio una mkopo wapi? Yaani ukikaa uwanjani stress hiyo ya mkopo inaondoka yenyewe. Umenielewa? Sio unaenda uwanjani unafikiri umekopa, unadaiwa, timu inakupa stress. Umenielewa? Yaani unaona bora mtu anayedaiwa deni la nani ile mikopo ya kausha damu kuliko kushangilia timu, yani kuangalia timu yako inavyocheza. Yaani mtu aliye mwenye mkopo wa kausha damu ana afadhali kuliko anayeangalia timu ya nini? Timu yake inayocheza. Hii Yanga sasa, yani unaweza kuwa na mkopo wa kausha damu, ukienda unavyoiangalia Yanga inavyocheza unasahau kama wewe unadaiwa.
Unasahau kabisa, ni ufikiri
Yaani hilo swala la madeni linaisha kabisa.
hiyo
Umenielewa? Yaani kabisa, yani hii Yanga sasa hivi kwa usajili tuliofanya, huu utambulisho wa wachezaji hawa watatu tu imekuwa tiba tosha kwa kila Mtanzania mwenye matatizo.
wachezaji watatu.
Wachezaji hawa watatu, vyuma vitatu tu kutambulishwa ni tiba tosha kwa kila Mtanzania mwenye matatizo. Umenielewa? Unasumbuliwa.